Sasa maisha tunayoyaishi ndio hayo ya matumaini. Na maisha ya matumaini ni maisha magumu sana. Tunapitia mabonde, milima, mpaka kufikia mafanikio. Ukimuuliza mtu historia alikopita ni ndefu sana. Mpaka ameingia Amerika, Australia, historia yake ni ndefu sana. Anatafuta maisha, amekutana, amekwepa mishale mingi sana kufikia pale alikofikia. Anafanya kazi nzito kuona anashika hela. Maisha ni magumu, lakini tunapambana nayo, atupambane nayo. Lakini tunaishi, tunafurahia na maisha yanaenda, wala hatuhangaiki, ila tunajua sisi ni watafutaji. Tunayakubali maisha ya kilimo, tunayakubali maisha ya biashara, tunayakubali haya maisha mengine ya kudunduliza, tia maji tia maji, lakini tunaishi, hakuna mtu anayelalamika. Kila mtu anaishi akiwa na matumaini kwamba siku moja nitapata, siku moja nitatoka, siku moja nitatoboa, siku moja nitafanikiwa. Sasa na maisha ya wokovu ndio kama hayo. Maisha, ukisikia mtu anaishi maisha ya wokovu ni maisha kama hayo. Lazima uyakubali maisha ya wokovu, sio maisha ya kufanikiwa tu. Katika wokovu kuna kusemwa, kuna kutukanwa, kuna kuonekana wabaya, tunapitia maisha changamoto ya kupanda na sio umeokoka mtu. Sasa nashangaa leo walokole wa leo wakipata shida kidogo wanalalamikia Mungu eti. Wanalalamikia wachungaji wao. Mbona maisha magumu? Mbona kwa nini mie tu? Mbona naugua? Yesu kama ni Bwana, mbona asinifanyie haya? Mbona Mungu anataka uishi maisha ya wokovu kama unavyoishi maisha duniani. Kwa hiyo maisha ya wokovu ndio hayo. Usije ukaishi kwenye wokovu ukafikiri kila siku wewe ni kubarikiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu, basi Mungu akupe maziwa, Mungu akupiganie, kile unachotaka tu unanguruma unapewa, kile unachotaka unalia unaletewa. Hapana, maisha ya imani, maisha ya wokovu ni maisha kama ambayo tunaishi duniani. Kama tunakubali maisha duniani, tunapita na kukubaliana nayo na tunaendelea kuishi, na kwenye wokovu tuendelee kuishi. Kwenye ndoa tuendelee kuishi. Unaja kukimbia ndoa yako kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya matatizo kwenye ndoa. Matatizo hayakimbiwi. Unaendelea kukaa na wewe, mnajifunga kibwebwe, mnasonga mbele. Ndio maisha uliyochagua hayo.